Hello.
Hello.
Yes, habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Huyu ni MercyMmbone, hapa ni Milele FM, eh?
Ndio.
Umenitumia ujumbe wa confession
Mm.
ambao kidogo umenitatiza ndugu yangu. Unasema kwamba unataka kuconfess umekuwa kwa mahusiano na wanaume ambao wameoa
Ndio.
na umevunja ndoa zaidi ya 10
Mm.
na sasa hivi wake wa hawa watu wanakuwinda.
Ndio.
We, okay.
Sasa imekuwa hivi,
Yes. Mm.
mimi vile nilikuwa nasoma shule,
Yes.
sasa nimekuwa naishi na mtu kwa boma lake.
Naam.
Sasa vile nimeishi kwa boma lake nikakaa nikamaliza shule na sijasomea Kenya, nimesomea Uganda.
Mm. Okay.
Sasa vile nimalizanga shule, sasa watu wakaanza kuanza kusema nataka kuwa na marafiki nao,
Uh-huh.
tukawa na marafiki nao hivyo hivyo tu, tena wakaanza kunikatia.
Hawa watu ambao walikuambia wanataka muwe marafiki na wakaanza kukukatia, wanaume ama wanawake?
Ni wanaume.
Wanaume wakataka uwe marafiki na baadaye wakataka mahusiano.
Ndio.
Uh-huh.
Sasa tumekuwa nao kwa mahusiano for almost for good 3 years,
Wanaume wangapi?
wanaume 15.
Wanaume 15
Yeah.
mkawa nao kwa mahusiano.
Ndio.
Hebu nifanye nielewe, ilikuwa kama ni kundi fulani ama ilikuwa wewe kwa mahusiano na mmoja na mwingine na mwingine hawajuani?
Yeah, ni mmoja, ni wengi tu vile wako hivyo, lakini kila mtu ako tu kivyake, lakini hawajui kama tunacheza nao wote.
Mm.
Sasa kuna wakati nimejaribu, yani nijaribu nijicontrol nitoke nao kwao, lakini ilikuwa ni vigumu.
Mm.
Sasa mimi inafika mahali naenda masturbation.
Mm.
Sasa hao wanaume walikuwa wanipigia simu wananiambia nikuje niende kuwatembelea, nikaenda nikawaona.
Mm.
Sasa wananiambia tukuja mahali fulani na tumewapea, naenda nikishawapea hiyo shughuli ninapewa pesa, ninakuwa tu pesa kutoka kwao.
Oh, sasa ilikuwa ni kama kazi.
Yeah.
Uh-huh.
Sasa hao wanaume sasa wenye walikuwa wanaoa sasa ni wenye wako na mabibi zao.
Yes. Mm.
Sasa nikaenda kwa kuwatembelea, anaambia tu bibi yake, ah, huyu ni rafiki yako amekuja kunitembelea hivi kidogo kwa mashughuli mbili tatu hivi, then anaondoka kesho.
Jameni.
Sasa mimi usiku wa tunalala na yeye huko, anaye bibi yake ameenda kwa rumu nyingine,
Mm.
nafanya naye mahusiano.
Au wanaume wanakupeleka mpaka kwa nyumba zao ambako wanaishi na bibi zao na watoto wao.
Yeah.
Yesu wangu. Uh-huh.
Sasa vile tulimalizana na hiyo shughuli, mimi nikaondoka nikaenda kufanya shughuli zangu.
Mm. Mm.
Sasa kutana mwingine naye ni bwana mtu ameoa kwa na bibi wawili, lakini alikuwa ananitafuta.
Mhm. Na ako na wake wawili.
Yeah.
Mkenya ama Mganda?
Mkenya.
Mhm.
Sasa vile wamejaribu na mimi mbinu zao zote, sasa ndio wakanishikanisha, wakaniambia leo niko na mahusiano na wewe na nataka tukutane mahali fulani.
Mm.
Sasa tulikuwa huyo mwenye alikuwa na wanawake wawili, tulikuwa tunaenda kwa lodge, kwa bar,
Mm. Mm.
tunakula tunakunywa pombe
Mm.
mpaka ikafika mahali sasa, kuna bibi mmoja aligundua.
Okay.
Sasa hiyo bibi yake alikuwa na sensa, anasema ah, na leo huyo rafiki yako leo hajakuja kutembea huku, mbona ajaenda nyumbani karibu wiki moja?
Mm.
Kwani kuna nini ambayo inafanyika hapa hivi? Anamwambia, anajibu bibi yake, anamwambia "Ah, huyu amekuja hapa kunisaidia kazi fulani."
Yes.
Usikuwa unajiuliza maswali mingi, unauliza unauliza. Sasa kuna wakati bibi yake alitoka akaenda akatembea, kurudi akasikia kuna kitu inafanyika kwa nyumba, nyumba imefungwa na mtu yuko ndani.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Sasa bibi yake alimuuliza, akampigia simu akamuuliza, nani mwenye ako kwa nyumba huyu sasa hivi unafanya nini karibu tarehe hii umefunga mlango?
Mm.
Bwana wake akamwambia, "Ah, ah, niko tu na rafiki yangu ako tu hapa ndani ya hii nyumba anasaidia kupanga vitu, kumbe tunafanya mapenzi."
What? So
Nakwambia kilikuwa Waka.
So yule mwanamke aliwakuta red handed.
Yes, alitupa tu live kama tuko naked.
Lakini ndugu, kwenye ujumbe umeniambia kwamba umewacha hii tabia.
Ndiyo, nimeiwacha sasa. Unajua ni kuna venye nilihama nikatoroka nikaenda kwingine. Sasa shida ni hao ni watu wa watu wananifuata tu, yaani hata mimi nimeoa, lakini wananitafuta mpaka na mama mkwe.
Wanakutafuta kwa sababu gani? Kwa sababu ulivunja ndoa zao, wanataka kuchukulia hatua ama?
Hapana, siku zio vunja ndoa. Sasa wanataka nikuwe na mapenzi nao.
Sasa hao wanawake wanakufuata uhusiane nao tena.
Eh, sasa ndio wananitaka, wananitafuta tu, wanataka nikuwe na mapenzi nao, mpaka hata msichana mwenye mimi nimeoa mama yake ananitaka.
Kwa hivyo sasa hivi uko na mke.
Eh, niko na mke.
Umewahi kufungua kwa mke wako ukamwambia haya yote ambayo uliyafanya?
Unajua mke wangu nimekaa na yeye, nimemzungumzia, nimemwambia nataka leo nikwambie tu ukweli wangu wote. Nimemwambia kila kitu, amenielewa, ameniambia uende utubu, haya maneno yakuondokee. Sasa imeniondokea. Sasa shida ni ya hao wanawake wa watu
Wanakufuata.
wananifuata, na mimi nawauliza ni kwa nini muhimu sana kwangu, kwa sababu ati unavutia sijui nini. Nikawaambia hapana, mimi sitaki mapenzi na nyinyi, mimi niko na mke.
We, asante kusema nasi kwenye Confession Time.
Ndio.
Confession.